Ule na upande huu umejigawa. Sawa, huku anajitegemea na kule anajitegemea, na kila mtu ana mita yake ya maji na ana maji yake safi na ana jiko lake.
Nzuri, mimi nimeipenda.
Umependa eh? Yeah.
Ila sasa kwenye miezi hapo inabidi alipie.
Ah, kwenye miezi hapo ni swala la kuongea na mzee, na sidhani kama mtashindwana kwa sababu hii yenyewe ni mpya. Si umeona ndani palivyokuwa pakali. Ni chumba kile na sebule, choo kikali, yani una enjoy, unajua nyumba za kisasa hizi kama South Africa.
Kwa hiyo dalali ndio ile ile.
Haya, udalali wewe mwenyewe utaangalia hapo, ya udalali utaangalia, utaangalia.
Sasa tufike vipi?
Ila mimi sana sana hapa mzee asaini hapa. Miezi kadhaa. Yaani hata ukiongea naye yule mzee mbona anakuelewa fresh. Na hapa pakali, unajua kuna mtu alikuja hapa alikuwa anapataka ila akashindwana na mzee kodi ya miezi mitatu tu. Yeye anataka atoe miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Inabidi atoe sita.
Nyumba nzuri hivi. Hii nyumba kali sana.
Haya nyumba kali sana. Kuna mtu alishindwa hapa anataka kutoa kodi ya miezi mitatu.
Mitatu.
Alafu Faza anataka kodi ya miezi sita.
Hivi unajua hii nyumba nzuri sana.
Hapa nyumba kali na hii hapa haijaisha hii. Hii hapa haijaisha hii. Yaani kusema kuisha hii kwa sababu umeona hii rangi fresh.
Rangi nzuri sana, imepoa.
Lakini umeona hata taa hazijawekwa, kwa ukihitaji kuhamia pale.
Yaani mimi nalipia kesho. Hii nyumba nimeelewa sana, nalipia kesho.
Kesho.
Kesho nalipia.
Uhakika.
Kabisa kesho nalipia mapema.
Sasa vipi ndugu yangu?
Oa. Kama kaa.
Kama kaa.
Oa, rumu ipo ndugu yangu.
Yaani wewe unapenda kunifuatilia wewe, unapenda kunifuatilia kila sehemu unapoenda naona nakuja. Wewe huyu amekuja kufanya nini hapa?
Kumbe ndo wewe, nilikuwa sijakuona, ndio maana nimefika hapa tunasikia harufu ya vumbi.
Au.
Yaani nasalimiana na wewe, huyu nilikuwa sijamuona, nakwambia kabisa.
Unasikia nini?
Harufu ya vumbi mimi si nimekaa hapa.
Alafu wewe unanizoea, wewe unanizoea.
Yaani subiri kwanza
Na kuzoea na nini?
Hey.
kidogo mada. Umesikia?
Alafu wewe mwenyewe mimi uache kabisa kunifuatilia, nakwambia kabisa.
Mimi nawe namfuatilia mwenzie nani?
Kila mtu kashaamua kufanya mambo yake.
Mimi nawe namfuatilia mwenzie nani? Wewe si ndio umekuja umenikuta hapa?
Wewe wapi?
Oa, mbona sielewi?
Hapa.
Hivi anajua mimi na wewe tumekutana wapi?
Oa, mbona yaani huyu mimi mteja wangu mimi huyu. Leo ndio
Mimi huyu ex wangu. Mteja wako wapi? Mimi si ndo mteja wako wa hapa ndani.
Sikia, na kama kile chumba maana nishaambiwa chumba cha huku sijui nani kachukua kile nilichokuwa nakitaka. Kimebakia kimoja cha huku ndo nilikuja kuangalia. Iko mimi nakichukua.
Tena ukome, wewe koma, tena sogea.
Asi nini unataka ugomvi?
Nishakwambia mimi nalipia kesho.
Yaani subiri
Unataka ugomvi?
Ah, ugomvi wa nini?
basi, haitakiwi kulumbana, haitakiwi kulumbana. Au vipi?
Huu vipi huu bwana huu?
Wewe mteja wangu na wewe mteja wangu, nyinyi maex mimi sijui, au vipi? Kwa hiyo sasa cha kufanya hapo inabidi
Hey.
Kwanza mwenye nyumba anapenda watu wastaarabu.
Kwa hiyo mimi si mstaarabu.
Dada mkorofi huyu. Dada mkorofi huyu. Na hapa palipo hapa pakishua mzee mwenzangu.
Hey.
Hapa pakishua inabidi tukae watu fulani.
Ukiongea usinisogelee, usinisogelee.
Na wewe usinisogelee bwana, we vipi bwana wewe? Hapa inabidi wakae watu fulani wastaarabu. Sawa bwana, huyu akawi kuosha vyombo maganda akaenda kutupia kule kwa mwenye nyumba.
Kwa hiyo unampangisha huyu. Kwa hiyo unampangisha huyu, si ndio?
mimi hata siwaelewi yani.
Wewe mwanaume mwenzangu, mimi unanielewa.
Mimi hata sielewi.
We vipi bwana? Alafu
Tuachane na hayo, mimi nitakupa hela udalali 300,000. Unanipangisha mimi, unampangisha huyu.
mimi nakuongeza hapo 400,000.
Mimi nakupa 500,000.
Mimi nakupa 600,000.
Mimi nakupa 700,000. Unataka tukomoane?
Unajua nyinyi subiri basi.
Chukua milioni.
Tutakomoana, tutakomoana sana.
Nyinyi mngeelewana basi, mngeelewana basi.
Chukua milioni. Hiyo mbali na kodi. Chukua milioni.
Mimi nakupa 2 milioni.
Yaani mimi nachukua milioni.
Mbali na kodi.
Mimi 2 milioni.
We vipi bwana wewe?
Mbona nichanganya?
Alafu mimi nikwambie kitu kimoja.
Huyu hana kazi, analelewa. Kwa mpaka asubiri apewe hela za kulelewa ndo aje akupe wewe. Utachemka.
Nani analelewa?
Wewe hapa, wewe.
Nani analelewa? Umeniona wapi mimi nalelewa?
Eti nimekuona wapi? Wewe unatembea na mshangazi wewe, kwani sikujui?
Mimi siku hizi mwenzio najishughulisha.
Wewe koma.
Kabisa najishughulisha. Nimeanza kufanya zangu kazi ndogo ndogo, nimekuwa winga.
Wewe, sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Yaani nyinyi mmalizaneni kwanza kidogo.
We vipi bwana? Mimi nimekuwa winga mwenzio.
Unampangisha huyu, unampangisha mimi?
Winga sasa hivi nina duka dogo dogo.
Naongea naona nipangisha mimi au huyu?
Mimi napangisha mteja.
Unaleta mambo ya ajabu hapa.
Mteja yoyote atakayetoa hela kwa mzee pale anasaini miezi yake kadhaa, mimi ndo nampangisha kwa sababu
Mimi nishaongea naye hiki chumba nakichukua, na mimi siwezi kukaa na huyu kabisa.
Ah, wewe sikia nikwambie. Wewe sikwambia siku yote, ushanielewa? Sikia nikwambie. Twende mimi nikalipia hela sasa hivi tunakupa 2 milioni. Twende.
kweli.
Kweli?
Uongo huo, uongo huo mzee mwenzangu.
Mimi ndo nakwambia twende nikalipia chumba sasa hivi. Achana na huyu.
Milioni 2 nyingi ujue.
Huyu mbabaifu achana naye.
Alafu wewe Feti, nisikilize kwa makini.
Hey!
Feti, ujue wewe unajikuta yani kama unanikujia mimi.
Usinilegezee sauti.
Hivi mimi na wewe nani alikuwa wa kwanza kumkosea mwenzie? Kati ya mimi na wewe. Eh?
Yaani mimi nakushangaa sana unapoongea sana. Hivi unajua mimi sasa hivi nina hela eh? Unajua hivyo?
Sawa, sawa nimekuja.
Mimi nina hela.
Nani alikuwa wa kwanza kumkosea mwenzie? Nani alikuwa wa kwanza kumkosea?
Wewe ndio ulinikosea.
Mimi?
Kwa nini ukatembea na mshangazi yule?
Eh?
Na wewe nilivyokukuta na zile message zako, sijui mtu anasema katoka kuenjoy, nani alikuwa amemchiti mwenzie?
Sasa zile ni message zina wakati gani?
Eh?
Na mimi nilokuona live.
Sawa, wewe umeniona, lakini mimi zile message zinajieleza, zilikuwa eti mwanangu unakuta kabisa message ya mpenzi wako alikuwaga ametoka sijui kaenda wapi. Afu eti karudi, eti unakuta na nili rafiki yako. Mtu anasema kaenjoy. Kaenjoy nini? Kaenjoy nini? Wewe si lazima hapo ufikirie vitu vya ajabu. Na mimi ule mshanga sio kama eti nilikuwa natembea nao. Ule ulinikuta tu kwa bahati mbaya, nilikuwa nimelewa na stress zangu huku na huku huku na huku, akasema mwanangu njoo nikusaidie kwa
Changamoto.
Yaani kwanza bado hujabadilika kwanza.
kulala.
Yaani hata kuvaa bado hujajua kuvaa.
Ndio maana nakwambiaje?
Yaani upo vile vile nilivyokuacha.
Ndio maana nakwambiaje? Wewe usifikiri eti labda mimi tu nilikukosea, eti nilikukosea tu kwa makusudi.
Sikia nikwambie, ushanielewa?
Wewe ndio ulianza.
Sikia nikwambie.
Umeona?
Nataka nikalipie hela sasa hivi. Jioni nataka nihamie hapa.
Ah, chumba hamna.
Kwa nini sasa?
Chumba hamna. Yaani nyinyi bora mngeenda kuelewana kwanza katika mahusiano yenu, chumba hamna. Kwa sababu gani unajua?
Wewe sisi
Wewe unaweza ukahamia, sawa, huyo tayari ana hasira. Anaweza akaja akachoma kwa sababu wewe ndo unakaa.
Hamna, huyu ana hela.
Anaweza akachoma nyumba ujue.
Huyu ana hela.
Haya, huyo akihamia wewe hamna chumba.
Umesikia dalali? Huyu ana hela. Ndio maana nikasemaje Feti, yaliyopita si ndio tugange yajayo.
Hamna chumba. Ah, kia Mungu.
Habari ya kusema unampa mtu milioni mbili, milioni mbili yote ya nini?
Chumba hamna wanangu. Mimi hata milioni 100 sitaki.
wewe unataka tukomoane.
Hapa tuko mwani, tuko mwani, tunakaa tunaseto, kama tunaweza tukaanza maisha tena, kwa sababu mimi mwenyewe sio kama eti bana.
Sasa umesikia ndugu yangu, samahani, samahani. Samahani. Bwana hapa mzee mwenyewe ni mkorofi sana, ni mwanajeshi. Mwanajeshi afu ujue, nilijua huyu mstaarabu, huyu mstaarabu. Nyinyi mngeenda kwanza, mngeenda kutafuta hata chumba
Nini wewe?
Wewe si unataka hela, unataka nini?
kingine.
Wewe si unataka hela.
Mimi hapa nasemaje, chumba hamna.
Wewe unafikiri si hela tu?
Eti chumba hamna. Sikia nikwambie, ushanielewa, sikia nikwambie.
Mimi naenda kuongea na mzee, chumba hamna.
Wewe
Pangishwi mtu.
Achana naye sasa, umesikia?
kwa unaniita nini? Wewe umeniharibia unajua eh? Hivi unajua umeniharibia eh?
Yaani masuala ya kusema sasa hivi una hela ujue umeukosha moyo wangu kweli.
Na ukoshaje? Na ukosha vipi moyo wako?
Tunaweza tukakaa tukaongea mambo yakaisha na nyumba tukakaa pamoja. Umeona bwana? Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nakutetemesha tu, unafikiri eti mimi nina hela za kiivo. Hivyo hamna.
Kwa hiyo unanichukuliaje labda? Unanichukuliaje?
Si mpenzi wangu jamani.
Ulivyonichiti na mshangazi.
Sasa ile si tokea, ile ilitokea masuala ya nanili.
Kwa hiyo unataka urudie, si ndio? Sasa nataka nikwambie ni kwamba unataka kurudiana mimi. Utanifulia?
Ha?
Utafua?
Unasikia sasa mwanangu? Wewe ungeenda kuongea nje kwa mademu wako. Wewe nyinyi nendeni. Chumba hamna, nyinyi mngeenda kuongea.
Unataka hela, utaki hela?
Hamna hela, sitaki hela. Nyinyi nendeni.
Kwa ndo unatufukuza sasa lakini.